Nimeanzisha maandamano, nimeanzisha mbilingi ya kuhakikisha watoto wetu wanalindwa. Hatutakubaliana na ulawiti kwa watoto na ubakaji kwa watoto. Nyinyi mnaweza kuwa mmenisikia bungeni nikisema mimi, na baada ya kusema imetengenezwa kanuni mpya ya kulinda watoto kwenye nchi hii. Ndugu zangu na wamegea, leo hii mtoto akiona amebakwa, amelawitiwa, mshtakiwa wa kwanza utakuwa wewe mzazi. Kina mama, tuwatunze watoto wetu, tuangalie watoto wetu, tusiwe bize na vikoba huku huku huku, umekopa kila mahali, unashindwa kumwangalia mtoto. Leo hii watoto wanalawitiwa, wanabakwa, walimu ndo wanatupa taarifa, ndo wanagundua shuleni, mama huna taarifa yoyote. Lakini wengine kwa sababu amebakwa na mme wako, amebakwa na kijana wako, amebakwa na kakako, unaamua kuficha siri. Haitawezekana. Katika mji wetu wa Iringa watoto 558 wamebakwa, watoto wa kike 332, watoto wa kiume 226 wamelawitiwa ndani ya mji wa Iringa. Tuna kesi zinazoendelea 55. Tumeshashinda kesi 10 na 45 zinaendelea. Tutashinda. Na hizi 10 zinazoendelea tayari watu wameshafungwa maisha. Vijana wangu wa BODABODA, vijana wangu wa bajaji, wanafunzi ni nyara ya serikali. Usije ukambeba mwanafunzi ukafanya naye mapenzi, ni nyara ya nini? Kina mama wanafunzi ni nyara ya wadada, wanafunzi ni nyara ya. Usije ukamwona mkubwa mkubwa hivi anaanza vindevu, yuko form 5, ukamwona mwanaume unafungwa. Unafungwa. Juzi nimesikitika, lakini nikasema tunafanyaje? Kijana wa bajaji miaka 20 amefungwa maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 10. Miaka mingapi? 20. Unafungwa maisha. Utatolewa huku uraiani ukakae sehemu ya store, kwa sababu wewe ulilindwa, umekuwa mkubwa mpaka unaendesha bajaji, unaendesha BODABODA, unajitegemea. Wewe hutaki kumlinda mwenzio, unamharibu. Kuna sehemu ya kukuweka. Hata mbinguni kuna mahali watakakuwekwa waovu na watakakowekwa wasio.